Mbele yangu niliona trailer imeovertake ingine. Sekunde chache tu nikaanza kuiona ikianza kuyumba yumba kuyumba yumba. Kama mita ngapi hivi tu nikaiona sasa inaanza kupiringika. Kwa tamira yangu sasa nikaiona Nissan yenye ilikuwa nyuma yangu ikanipitako tu kidogo, na nikaiona hiyo Nissan ikapinduka pia. Kuangalia mbele naona hii trailer sasa imeanza kupiringika. Na mimi kwa ajili ya baiskeli pia mimi nikianguka mtaroni nikaanza kupiringika kidogo, ikakata waya ya stima, nikaanguka karibu na waya ya stima. Hata nilikuwa nafikiri waya ya stima ndio inanichapa mimi. Lakini tena nikapiringika. Kuamuka tu hivi trailer imeanguka penye nimeamukia tu hapo.
For those who went to school, you realize gravitational force is another factor. And also the mental status of a driver is an issue. And also an understanding of that, the mechanics of that vehicle. So these are the things that will determine what the results would be. So for me at this point, it's just a matter of advising people, the drivers, to be cautious, and also those who are responding. At times there are incidents where we can respond, all of us, in terms of going to put the fire off. But in such circumstances, it is dangerous because it is carrying inflammable material where we'll be exposing many Kenyans to risk. So for me, it is which instances should you respond to? And we have our able team here that responded timely from the county government. The firefighters actually came at the right time.
Ni.